Naam, tuende katika ligi kuu ya taifa nchini ambapo wanabenki KCB walikula huu ugani kwao kule uga nyumbani baada ya kunyukwa mabao 3-0 na Kariobangi Sharks katika mojawapo ya michuano ya ligi kuu iliyochezwa wikendi. Tazama.
Bado unamuona tu anakimbilia ball. Anakimbilia ball unamuona tu. Nyuma hapa, nyuma hapa Devi, ingia Devi. Ball. Sawa Rama. Goal kick. Cheza goal.
Mengi yalisemwa na mashabiki wa Kakamega Homeboys kwamba AFC Leopards katu hawatatamba kwao nyumbani, lakini Kakamega Homeboys mashabiki leo wamenyamaza, wametulia kama maji ya mtungi. Kwa nini? Kwa sababu timu yao ya nyumbani wakiwa kwao nyumbani walitoa kitanzi na AFC Leopards na kuonyeshwa ni nani haswa ndio moto kotea mbali baada ya kunyuka mabao 2-1.
Tulianza vibaya sana kipindi cha kwanza, tukaweza kupigwa mabao mawili. I think kipindi cha pili tumekuja tukaamka, tumepata manafasi hatujazitumia. So congratulations to Leopards.
Time we play the first 45 minutes, we really made a good job. We made the break, but I'm really not satisfied about the second half because the second half we were only thinking to defend, even if we were not in trouble. But we need to be able to keep the ball. We need to be able to manage the tempo. And in second half we didn't do it.
Ilikuwa debi hilo la Ingoho. Naam, ilikuwa nzuri maanake hata mabao yaliyofungwa, mabao yalifungwa kwa ustadi mkubwa sana. Hivyo basi licha ya Kakamega Homeboys kulazwa nyumbani, lakini walionyesha mchezo mzuri. Lakini FC Leopards wana uzoefu, pengine ndio maana walitumia ule uzoefu wao kushamiri katika mchuano huo. Naam, tuendelee mbele ambapo Nzoia Sugar ndio mchuano ambao nauangazia sana katika mitandao ya kijamii, maanake Gor Mahia walitiwa kitanzi na Nzoia Sugar ugenini mabao 2-1 katika mchuano uliochezwa siku ya Jumamosi. Tazama.
Nashukuru Mungu kitu cha kwanza, nashukuru wachezaji wangu, nashukuru technical bench yangu kwa umoja na kwa kazi ambayo wamefanya vizuri. Yake naweza sema ni team work as a team. Unajua timu haiwezi kuwa na mchezaji mmoja, lazima timu tuwe kama team sisi sote ndio tunaweza kufanya vizuri.
We played very well first half. The second half, we give some control for the opponent. This is not good for us, of course. But I think if we look for the game, we don't deserve lost this game because especially in first half we are better, much better.
Bila shaka Gor Mahia watajifunza kutoka katika kushindwa huko na wajifunge kibwebwe na angalau watoe upinzani kwa wanamvinyo wa Tusker ambao kwa sasa wanaongoza jedwali la ligi. Tutaangazia baadaye, lakini mchuano kati ya Vihiga na Western Stima siku ya Jumamosi ulikuwa suluhu bin suluhu. Hakuna yote yule aliona lango, hakuna aliyecheka na wavu, katamatika yai.
Hakuna pressure kwa sababu mi najua kitambo zimalizike hizo game zimebaki mbili, tuko na mbili nyumbani na tuko na moja nje, na hakika tutapata moja na najua tutatoka hapo kabla first leg haijamalizika, niko sure.
Naweza sema imekuwa ngumu, lakini hatuku concede goal leo. Dakika mwisho kidogo si huwa tunarudi tukakatikiwa na pumzi ama tukachanganyikiwa.
Tuka concede, but leo hatuku create chances nyingi sana mbele, but hatukufanya makosa tena nyuma.
Naam, tuangazie mchuano wa leo.